Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kweli nimesimama kumshukuru Mungu na kushuhudia matendo yake makuu ambayo anaendelea kuyatenda kwa ajili ya maisha yetu. Amena.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa uhai ambao anaendelea kutupatia usiku kama vile mchana. Mungu anaendelea kutulinda na kutuchunga. Na shukurani zangu ninamshukuru Mungu kwa jinsi alikuwa dereva kwa safari ambayo tuliyokwenda kuichukua. Najua wiki jana hatukuwa pamoja mahali hapa, tulikuwa na safari ambayo ilikuwa ni safari ndefu. Tulitembea, ilikuwa karibuni masaa 14 tuko ya gari, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu tulienda salama na tukarudi salama. Amena. Si kwamba eti tulijua kutembeza, lakini nina imani ya kuwa ni mkono wa Mungu ulikuwa juu yetu.
Amen. Amen.
Maana njiani tulikuta maajali ambayo yalikuwa yamefanyika, magari yalikuwa yamefanya ajali, watu walikuwa wameumia, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tulitembea salama na tukarudi salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shukurani zangu tena ni kwa ajili ya mama yangu ambaye yuko Kenya. Jana nilipokea simu, tuliongea tu naye kwanza, alikuwa tu vizuri, yuko mzima, hakuna tatizo yoyote. Lakini nilikuja kupigiwa simu na mjomba wangu ananiambia eti mama yako hivi anakuwa tabani ya hatari na hivi anashindwa hata kusema, haongee hata kuongea. Na bahati nzuri ilikuwa ku video, nikamuona pale yeye mama, kweli hali haikuwa nzuri. Na tatizo lisemwa ya kuwa aliumwa tu na nge. Amena. Aliumwa tu na nge huko kwa unasikia kuko nge ambazo ziko na sumu kama vile nyoka. Na hiyo nge ikikuuma, ukichelewa tu kwenda hospitalini, moja kwa moja unakufa. Na yeye aliumwa na hiyo nge, na nyumbani hapakuwa mtu, alijikuta yuko yeye mwenyewe. Yaani akaiua kwanza ile nge, na alipoiua na yeye nguvu zote zikamuishia. Akafika anaregea mpaka akalala chini, akashindwa kuwa anaongea, ulimi ukawa mzito, mwili ukaingia gazi, mwili wote ukawa baridi kama vile mtu anataka kukata roho, pumzi yote kakatika. Bahati nzuri Mungu tu alituma mtu mwenyewe aliingia mle ndani ndo akamsaidia, akamkuta hali haiko nzuri kabisa, akamsaidia na kumpeleka hospitalini. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ameendelea kumpigania. Amena.
Amen.
Mungu ameendelea kumpigania kwa sababu anasema hali ambayo aliyokuwa nayo yeye mwenyewe ananiambia ya kuwa ilikuwa ni hali ya mauti, alikuwa ameshaona kifo mbele, lakini kama angali anapumua kwa sasa hivi ni kwa ajili ya mkono wa Mungu umetenda kazi, na najisikia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo ambayo ametenda kwa ajili ya mzazi wangu. Jina lake liendelee kupewa sifa zaidi na zaidi. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.